Mwanadada Irene Uwoya bwana ameamua kuonyesha jeuri ya pesa. Tunaomba basi hii hapa The Third TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Mwanadada Irene Uwoya bwana, baada ya kurudi kwenye mazishi ya mama yake Lulu Diva bwana, ameamua kutuonyesha jeuri ya pesa akiwa uko mkoani Arusha na kusema kwamba aliweza kuposti video ikionyesha basi kipochi cha mwanadada Irene Uwoya ambaye aliweza kuposti video ni Aristote, na kusikika sauti akisema kwamba hayo hapo ndio atakuwa ni matumizi ya Arusha, kwamba kilikuwa ni kibunda cha hela, ni kivitita vya hela vimejazana mule ndani, kwamba mwanadada Irene Uwoya yupo mkoani Arusha basi kuweza kufanya matumizi yake, kuweza kurefresh mind, kuweza basi kuburudika, kuweza kukonga nyoyo, ni kutokana na amekuwa Dar es Salaam muda mrefu. So bwana, sasa hivi wakati wa sikukuu tumeweza kuona watu wengi sana wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili tu kuweza basi kubadilisha mazingira. Wengine wanaenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki, wengine basi wanaenda kwenda kusalimia watu wao wa karibu, wengine wanaenda tu ku have fun na vitu kama hivyo hapo. So mwanadada Irene Uwoya ameamua bwana kuchagua Arusha kwamba ndio sehemu ya yeye kwenda kufanya matanuzi yake, ndio maana basi ameweza kuonekana basi kipochi chake kikiwa na mabulungutu ya pesa ili kuweza kuonyesha bwana ni jinsi gani yeye anataka ku have fun msimu huu hapa wa sikukuu, na ndio maana akachagua kwenda Arusha kusherehekea maisha, kufurahi, kuenjoy na marafiki na vitu kama hivyo hapo. So bwana, kuna watu waliweza kucomment na kusema kwamba mashabiki sasa wakaweza kucomment na kusema kwamba huu hapo bwana ni ushamba tu, na mwingine akasema hiyo hapo bwana ni milioni 5 tu, sasa cha ajabu ni nini hapo? Kaa tutoleeni bwana huo ujinga, vingine ni vya kawaida sana. So hapo ni aina za comments ambazo watu waliweza kucomment kupitia ile video ambayo ina trend sana kwenye mitandao, ni kwamba eti mwanadada Irene Uwoya anataka kwenda kufanya matumizi, anataka kufanya kwenda matanuzi, anataka basi kuspendi akiwa mkoani Arusha. Mwanadada Irene Uwoya bwana, tukumbuke kwamba yeye ni msanii wa Bongo Movie ambako tumemwona kwenye movies nyingi sana. Tumeweza kumuona kwenye movies za kina Legend, nikimzungumzia basi Steven Kanumba, Rest in Peace, lakini pia tumeweza kumuona kwenye series nyingi sana sana sana, ambako huko kote ametembea, huko kote ameonyesha kipaji chake, huko kote ameonyesha basi ni jinsi gani yuko na kile kipaji cha uigizaji. Lakini licha hivyo bwana, amekuwa ni mfanyabiashara ambaye mara zote amekuwa very serious na mambo yake, lakini pia amekuwa ni mwanadada siku zote akiwa habadiliki, yani kila siku unamuona mwanadada Irene Uwoya yule yuko vile vile, hazeeki na vitu kama hivyo, kama ambavyo tunaweza kuona wasanii wengine wakiwa wanazeeka na kubadilika na kutoka kwenye ile mionekano yao ambayo tumeweza kuwazoea na kuwa kwenye mionekano ya kimama zaidi. Lakini kwa mwanadada Irene Uwoya bwana, kwake imekuwa ni tofauti siku zote, amekuwa ni Irene Uwoya yule yule, lakini pia amekuwa ni mwanadada mrembo zaidi. Tunaomba basi hii hapa The Third TV, don't forget to like, to comment na kusubscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Ni Sebastian, na wakati mwingine, have a nice day.